Nashukuru sana William Akoso, anasema kuwa maji ni uhai. Gavana wa Busia Sospeter Odeke OJAAMONG na aliyekuwa mbunge wa Funyula Daktari Paul Otuoma wamepongeza Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kusimama kidete na kuongeza muda wa kafyu pamoja na utaratibu mwingine wa kuzingatiwa ili kusitisha msambao wa corona. Wakizungumza kwenye hafla moja ya mazishi, viongozi hao walisema kuwa iwapo utaratibu ule hautazingatiwa na rais hangelizungumzia swala hilo, basi wanahofu kwamba huenda wingu la pili likawa lenye mtikiso mkubwa sana wa corona hapa nchini. Robert Malala anasoma taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.
Wakiongea wakati wa hafla ya mazishi katika wodi ya Ngorome, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, viongozi hao wameelezea kuhofia kuzuka kwa awamu ya tatu ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo huenda ikasababisha maafa zaidi nchini, huku akiwataka wenyeji kutilia maanani masharti ya Wizara ya Afya. Kulingana na Gavana Sospeter OJAAMONG, anasikitika kuona kuwa maambukizi ya ugonjwa huo yanazidi kuripotiwa japo hospitali zote nchini zimepungukiwa na vifaa vya kusaidia kwenye matibabu vikiwemo vitanda na hewa ya oksijeni.
Tumekuwa Nairobi, tumekuwa mkutano kama Council of Governors. Kwa hivyo tulisema sasa hii the third variant ambayo imekuja itaweza kumaliza watu yetu. So jana President amerecommend some conditions. Keep distance, all the protocols ambayo tumepatiwa. Kwa sababu it's a very dangerous haina. So this disease is expensive, haina tiba, so we should be very cautious.
Kwa upande wake, aliyekuwa mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma ameelekeza lawama kwa Wakenya kulegea na kupuuza masharti ya Wizara ya Afya kuchangia kwa ongezeko la maambukizi.
Kuna utaratibu ambao unafaa uwekwe kuweza kulinda maisha ya binadamu, na uliona vile tulianza kulegeza juzi, ndio umeona tena ugonjwa umeanza kusambaa, na ni vizuri rais kuchukua ile msimamo alichukua jana kwa kusema kwamba ile masharti ambayo ilikuwa imewekwa na ile kamati ya kuangalia mambo ya COVID iweze kuzingatiwa na ika extend hiyo to 60 days. So hapa Kenya pia mimi naomba kwamba tuendelee kuzingatia yale masharti ambayo tumepewa kuweza kuzuia kusambaza kwa hii ugonjwa.
Aidha, Otuoma ameitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Busia kuendeleza juhudi za kutafuta vifaa vya kukabiliana na maambukizi hayo ili kuokoa Wakenya wakati wa dharura.
Tulikuwa na ile jambo ambayo tulikuwa tunasema kwamba tungetaka masivitali ziwe na vifaa za kuweza kuokoa maisha. Hiyo pia ilikuja ikalegea, na sio vizuri, kwa sababu maisha saa ingine inapotea tu because of hakuna ventilator, hakuna oxygen, hakuna ile pali ya kumsaidia mtu wakati wa kupumua imepotea. So mimi nahimiza both county governments and national governments wasirelax ile ahadi ambayo walikuwa nayo ya kuweza kuhakikisha kwamba pia tuna vifaa. Lakini mtu asikudanganye kwamba kujaribu kuokoa maisha kwa chanjo ni hatari zaidi kuliko kupata chanjo. Tusianze kuchukua ile maongeo ya watu ambao hawana utaalamu na kulaumu ile jambo. Ni kujaribu kuokoa maisha, kwa sababu sasa tunaangalia ukipata sasa hii corona ukiwa miaka fulani unapata kuna shida. Sisi tuende tupate chanjo.
Kuhusu masuala ya kisiasa, viongozi hao wamesisitiza kuwa wanaunga mkono BBI ili kuwezesha kaunti ya Busia kunufaika, ikiwemo kuongezwa idadi ya maeneo bunge.
Tunaunga mkono sana sana ile handshake ambayo ilikuwa na Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru. Najua kuna wale ambao wameanza kupata fugufugu kidogo, lakini mkumbuke kwamba Mheshimiwa Raila mwenyewe na Mheshimiwa Uhuru walituambia mambo ya handshake is beyond 2022.
BBI ilikuja. Kwa hivyo saa hizi katika assembly wa bunge yetu tumekaa pia. Tunasema kuna vitu ziliachwa first phase, hasa constituencies. Tumeweka vichwa vyetu pamoja, wabunge yote pamoja na senate. Tunasema lazima sisi pia tuongezewe constituency nyingine.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.